Kwamba kila mwanafamilia alitamani kuwa na familia itakayomletea amani na furaha. Amen. Yaani mtu anaoa aongeze furaha, mtu anaolewa aongeze furaha, mtu anapata watoto aongeze furaha. Chochote kile anachokipata anatamani kiwe sehemu ya kumwongezea furaha. Lakini tulisema matokeo yake vile vitu tulivyofikiri vitatuongezea furaha ndio vimetuondolea furaha kabisa, vimetuondolea amani. Wale ambao ulifikiri, kwa sababu niliwahi kufundisha siku moja kwamba kila tunachokifanya kinaanzia kwenye akili. Unaanza kuwaza kutoka kwenye akili kwamba Mungu nisaidie, nikipata hiki itakuwa hivi na hivi na hivi. Alafu unashangaa unakutana na vitu tofauti kabisa. Amen. Wanafamilia wengi wako na wanafamilia ambao sio wa ndoto zao. Yaani hawakutarajia kuwa na watu wa namna hiyo. Amen. Mnanisikia? Hivi ukifikiria wale watu unaoishi nao pale nyumbani, hivi kweli wale ndio watu wa ndoto yako au unasema pastor, yaani nimejikuta niko katikati ya watu ambao hawaeleweki? Kwa sababu kila mmoja alikuwa na ndoto. Mwanaume alikuwa na ndoto kwamba nikioa mke atafanya moja mbili tatu, ataniongezea furaha na amani. Hey. Anakuja kubeba kamama hakajulikani na kukarudisha haiwezekani, nikaa kwake. Amen. Mama na yeye alifikiria atampata mwanaume ambaye atajibu matatizo yake. Mpaka wakati mwingine, wakati anaondoka kwa wazazi wake, aliwaambia wazazi, kwa heri, mzigo wote mliobeba kuna mtu amewapokea, ataubeba huo mzigo. Unafika kwa huyo mwanamke, kwa huyo mwanaume, vitu tofauti. Nilikuwa nafundisha semina ya kina mama wiki iliyo ngapi zilizopita. Nilikuwa nawaambia wanawake ndio viumbe pekee duniani ambavyo vinakosa furaha kwa sababu mwanamke ndio kiumbe hakina kwao. Amen. Wamama kwenu ni wapi? Kwa sababu wanawake ndio viumbe havina kwao. Maana akizaliwa pale kwa wazazi wake wanamwandaa kisaikolojia kumfukuza. Wanamwambia, we binti, jifunze kupika, ukienda kwako maana yake hapa sio kwake. Wanasema jifunze kufua, ukienda kwako jifunze. Kwa hiyo kila kitu wakati wote nasikia maneno ya hapa sio kwako, hapa sio kwako. Kwa hiyo ndio maana mwisho anaomba Mungu apate kwake. Anampata mwanaume anasema asante Yesu, sasa naenda kwangu. Paka pale nyumbani wanamwandalia kitu kinaitwa send off. Umewahi kutafasiri hili neno send off? Kwa nini wameweka off? Maana yake tunakutoa usirudi tena. Send off. Kwa nini hawasemi send on? Sasa unaenda kwa mume wako, wamekuaga, wamekuna mazawadi, si vitu gani, unasema wananipenda, kumbe wanakusukuma uende. Umefika kwa mwanaume, mama, unakutana na yule mwanaume ambaye ulisema hapa ndio kwangu, na yeye anakuambia usipoishi vizuri hapa utarudishwa kwenu. Sasa mwisho mama anajiuliza, sasa kwangu ni wapi? Kule nyumbani walisema utaenda kwako, nimefika kwangu anasema utarudi kwenu. Sasa mwanamke ndio kiumbe kinaelea, hakina kwao. Nilikuwa nawafundisha wamama nikawaambia wamama, okokeni, mshikeni Yesu vizuri ili mje mwende kwenu. Kwenu ni mbinguni, hapa hapa sasa hamna kwa kwenda. Ndio maana sasa hivi asilimia kubwa ya wamama wengi wamekuwa masingo maza. Kwa sababu akirudi nyumbani wamemfukuza, akikwenda kwa mume hamtaki, mwisho hana kwa kwenda. Kwa hiyo watu wanajikuta mikononi mwa watu ambao hawakuwa wa ndoto zao.
Uliwaza kwamba nikiwa na watoto watakuwa hivi, watakuwa hivi. Umezaa tutoto mpaka unatamani kutukataa. Kwa sababu tuna tabia za ajabu, wanafanya vitu ambavyo vinasononesha moyo wako, unatamani kusema sio wanangu. Alafu bahati mbaya tule tutoto tukorofi kanakuwa copyright na baba na mama. Huwezi hata kutukataa. Unatamani kukakataa lakini kako kopi yako, umekopi na kupesti. Lakini tabia ambazo kako nazo hukuzitarajia. Hakuna mzazi duniani anasema nazaa watoto wawe maraya, wanazaa watoto wawe walevi, nazaa watoto wawe hivi. Kila mmoja anatamani kuzaa watoto watulivu apate sifa. Waseme mtoto wa fulani, huyu ndio, hey, umelea jamani, hongera. Lakini kuna watoto wanakufanya utembee na ufunguo wakati wote mkononi. Maana ukizembea tu amekuapua kadi, ameenda kuswap. Yaani unafanya mtu kale kapochi kaliko na kadi kadi kawe hapa mfukoni. Baba naenda na kadi nayo mpaka bafuni. Unamuuliza, kwani hiyo pochi ndio jiwe la kujisugulia? Anasema we nikiiacha hapa iko kitu hapa. Anaiangalia. Mzee akizembea kidogo tu wamechomoa kadi chap, wameenda kuswap. Anashangaa tu anapokea message benki, wanamshukuru kwa matumizi. Na huwezi kufanya chochote, maana aliyekuapua kadi ni mtoto wako. Amen. Vijana mko hapa ambao bado hamjaoa, unakumbuka mara ngapi umekwapua kadi ya mzee? Umekwapua mara ngapi kadi ya mama? Ni shida. Sisi kule nyumbani mara nyingi pesa zetu zinakaa kwenye simu. Kwa wanakutegea wakati unatoa password, wana akili ya kukalili kwamba mzee password ameenda hivi, amerudi hivi, ameenda hivi, ameenda wa. Ukiacha tu kasimu kidogo hapo kaichukua na yeye wa wa wa, ikifunguka tu kwisha. Kwisha kabisa. Moja kwa moja nenda kwenye Mpesa, sijui nini pesa, ameshahamisha hela na amedelete na message. Sasa maana mtu akisha nani uwezi hata hakuna naye kutumia kwamba kuna hela zimetoka. Maana ile message ndio ushahidi. Sasa kaifuta. Babu, najua hela zimo. Pakunaenda mahali ukanunue kitu. Unawaambia nitalipa kwa njia ya M-Pesa. Wanakwambia haya, umekichukua na kuichukua. Uende sasa kwenye ile nani. Wanakwambia salio lako halitoshi. Halitoshi. Halitoshi wakati kulikuwa na milioni hapa. Imeshaenda. Yaani una watoto ambao sio wale wa ndoto yako. Hakuna mtu anapenda kuwa na watoto ambao wana vichwa havijulikani. Hakuna. Wote tunatamani kuwa na watoto ambao wana tabia nzuri, lakini bahati mbaya unakuta yametokea hayo matoto sasa, na yenyewe ni ya kwako. Na kwa utaratibu wa Marekani watoto hawaguswi. Ukikugusa tu kidogo kimeenda 911. Asa baba na nyanyasa. Kuna rafiki yangu mmoja aliamua kukata tiketi. Akakata tiketi ya kwake na ya mtoto. Alipoona kanasumbua hapo, akisema takachapa polisi wako karibu. Akasema nikapeleke kusiko na polisi. Akakakatia tiketi Afrika. Sasa twende ukawasalimie babu zako. Walipofika tu airport, limekuja ile gari kuwachukua, ameingia ndani, katoa mkanda. Akasema huko hakuna polisi, utanyoka. Kalichapa kale katoto, kala mgongo polisi, akasema hakuna polisi huku, hakuna polisi. Alikaa nako mwezi mzima, kanajifunza kupika, kanajifunza kufua, kanajifunza, kalinyoka. Kakajifunza kila kitu kufanya pale nyumbani. Akakarudisha. Kalivyorudi, kalipofika tu huko Marekani, moja kwa moja polisi. Baba alinipeleka kule amenitesa, wale wakasema we don't have any evidence. Wakasema hatuna evidence ya kwamba ulichapwa, ulifanyaje. Can you prove? Sasa ta prove na kitu gani? Really, ni kweli kabisa. But daddy, wakasema kumbe hata polisi wenyewe wanaume Wanateseka na watoto wao na hawana namna. Sasa ukipeleka mashitaka hayo unategemea nani atakaye kusaidia? Amen. Sasa ngoja leo nizungumze dakika chache hapa. Niko dakika kama 15 sasa. Amen. Nimepewa nusu saa tu. Leo nataka nifundishe mambo machache ambayo yanaweza kukusaidia hiyo familia yenu ikawa salama. Kwa sababu najua sisi wote kwenye vichwa vyetu tunatamani tuwe na familia iliyo na amani, tuwe na familia inayoeleweka. Hakuna mtu ambaye anatamani kuishi kwenye familia yenye mateso isiyo ambayo haieleweki. Tena sisi ni watu wa Mungu. Siku moja nilikuwa nawaambia watu, hakuna kitu kinauma kama unakaa na mwana familia ambaye anakuja kanisani alafu tabia zake ni mbovu. Unajua inauma. Unamuona naimba kisirimba alafu nyumbani anakutesa. Unamuona yuko hapa kanisani wanasema Bwana asifiwe, nyumbani ni shetani na nusu. Unaumia, inauma. Siku moja nilikuwa nahubiri mahali, kumbe kiongozi wa kanisa anatesa mke. Mimi nimekazana, iko mibaba inatesa wake zao, si na nini. Akaniandikia kimemo, muda wako unakaribia kuisha. Akasema hubiri, maliza, muda wako unakaribia kuisha. Sasa kumbe, sasa nikawa nashangaa. Mbona huyo mke wake hapa anasema sema baba, sema tupone. Hey, kumbe mzee ameumia sana kwa sababu nashughulika na anavyomtesa mke wake. So unajua kuna watu, kuna wababa wanatesa wake zao. Na wengine wako hapa wananiangalia. Amen. Ni shida. Shida. Na mama yule alikuwa anaumia kwa sababu akisimama mume wake mbele anafundisha upendo, si vitu gani, wakati nyumbani ni Boko Haram. Nyumbani ni Al-Shabaab. Wameamua kurekebisha. Msiogope, siwasemi. Wameamua kuniongeza nusu saa nyingine. Haya, asante. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo inauma. Inauma. Unakaa na mtu kanisani alafu anakusumbua. Inauma sana. Wewe unajisikiaje? Yaani kama hivi nahubiri alafu niwe natesa mke wangu. Mke wangu atakuwa anajisikiaje? Watu wanashukuru, asante Mgogo, mahubiri yako yanatusaidia. Yeye yuko hapa anasema, mungemjua. Unajua injili ya kweli, nawaambiaga watu, maisha ya kweli ya Kikristo ni nyumbani. Hapa kanisani kuna majitu yanaigiza, ni mapretender. Wana pretend kitu ambacho sio maisha yao. Simewahi kuona mtu anaomba kanisani mpaka familia yake wanashtuka kwamba huyo ni mama, haya maneno kayatoa wapi? Huyo ni baba, kayatoa wapi haya maneno? Wakati anasema namkanyaga shetani, namkanyaga shetani, shetani anasema hey, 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 hey. Tusisumbuane, endelea kukanyaga humo, utanikuta nyumbani. Maana kule sikanyagwi, kule siguswi, kule tunaishi kwa amani. Sasa kuna vitu ambavyo vinaweza kutusaidia ili familia zetu ziwe na amani. Jambo la kwanza katika yale mambo ambayo nataka kuyachambua haraka haraka, ili maisha yenu kwenye hiyo familia muwe salama, mtoke kwenye kulalamika, mujazwe utu wema. Kitu cha kwanza, kwa sababu anayebadilisha maisha yetu ni Mungu. Amen. Kwa hiyo cha kwanza, ndio maana ukisoma Waebrania 3:12 na kuendelea, nasema asiwepo mmoja wenu wa kujitenga na Mungu aliye hai, mwenye moyo mbovu ambao unadanganywa kwa udanganyifu wa dhambi. Anasema siwepo. Maana yake kwenye familia wote tuwe watu ambao tuko close na Mungu. Kwa hiyo jambo la kwanza ni ibada. Na ninaposema ibada, watu wanafikiria hii.
Hii tunakusanya ibada. Biblia inasema ukisoma ile Yohana Mtakatifu mlango ule wa 4 23 mpaka 24. Habari za Yesu amekutana na mwanamke Msamaria. Alafu yule mama alichanganywa kidogo na maneno ya Yesu, kwa sababu Yesu alianza kutabiri maisha yake. Akasema, mwalimu, wewe ndio yule nabii ambaye tuliambiwa utakuja. Sasa kwani hebu sasa kama ni wewe uniambie ukweli. Hivi tunapaswa kuabudu wapi? Kwenye milima, sijui kwenye wapi? Akasema no. Mungu wetu haabudiwi. Zile sehemu za makusanyiko ni kuwasaidia tu wale waabuduo ili watiane moyo, lakini ibada ya kweli iko kwenye mioyo ya watu. Waabuduo halisi imewapasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Yaani ibada inapaswa kuwa moyoni, sio hii. Unanisikia ninachokisema? Yaani ibada hii tunakusanya wenye maibada mbalimbali ndio yakusanyike pamoja watiane moyo. Lakini ibada ya kweli ni ile ya wapi? Ya moyoni, ambayo ukiwa kazini unaabudu, ukiwa unaendesha unaabudu, ukiwa unatembea unaabudu. Unajua ibada ya kweli kikaa moyoni mwako ni ngumu sana kufanya vituko, kwa sababu unahisi jicho la Mungu linanitazama masaa 24. Maana Biblia inasema miili yetu ni hekalu la nani? Kama miili yetu ni hekalu, mahali palipo na hekalu pana ibada, na mahali palipo na ibada pana kuhani, na mahali palipo na ibada pana neno, pana uweza, pana kila kitu. Kwa hiyo kama miili yetu ni hekalu, maana yake kule ndani kuna ibada, maana yake Kristo yuko kule ndani. Ndio maana tunawaambiaga watu siku zote, hapo ulipo unasali makanisa matatu kwa wakati mmoja. Makanisa mangapi? Matatu. Kanisa la kwanza ni lile la moyoni. Huko kuna kanisa. Muulize jirani yako, kanisa linaendeleaje? Au umeshafunga? Nilipita state moja wanasema, mchungaji, tulikuwa na kanisa tumefunga, tumeshindwa kulipa rent. Kwa hiyo kanisa limefungwa. Mchungaji akasimama mbele akasema, hii nyumba inadaiwa, hatujalipa renti, kwa hiyo kila mmoja achague kwa kwenda. Akasema na mimi mwenyewe nachagua nitakakoenda. Kwa hiyo wakatawanyika hapo mpaka sasa kila mmoja hajui mwenzie yuko wapi. Muulize jirani yako, uko ndani mmefunga kanisa au linaendelea? Anasemaje? Ibada zinaendelea. Mnasemaje schedule ya maombi unafanya mara ngapi kwa siku? Hiyo ibada yako ya huko. Maana ukiangalia ibada hizi wanaweka ratiba, siku fulani tatata, siku fulani tatata, kwa sababu ni kanisa. Wewe la kwako liko na ratiba huko. Huko ndani kuna ratiba ya kula na kazini. Naingia saa fulani, natoka saa fulani, nakula saa fulani, nalala saa fulani, naamka saa fulani. Lakini ibada, ratiba za ibada. Kwa sababu gani? Kanisa la ndani limekufa. Alafu kuna kanisa la pili ambalo nalo lazima uwe muumini, uwe memba, ni lile la familia. Kutoka ndani kuja kwenye familia. Kanisa la tatu ni hili ambalo sasa tunakusanyika hapa. Kwa hiyo haya makanisa yote wewe ni memba. Sasa kuna watu la ndani limekufa, la familia ndo lilikufa miaka mingi. Kwa hiyo lililobaki ni hili. Ndo anakuja hapa. Kwa ndio maana tukimaliza ibada akigusa mlango pale anasema, Mungu, huku nakokwenda makanisa hayapo. Kwa tutakukuta tena Sunday. Huku nje usinisumbue na mambo yangu. Tutakukuta humo Sunday. Amen. Ndio. Na wengine hata hiyo Sunday yenyewe kuja kanisani, kwa sababu kinachosukuma mtu aje kwenye ibada ni ile ibada ya ndani. Sasa kama imekufa, kitakachokumsukuma ni kitu gani? Ndio maana mtu anaamka asubuhi anajinyosha, niende chachi au anasema lakini si Sunday zingine zipo, kwani lazima leo? Hataki. Unamuuliza, baba, leo tuenda kanisani? Ah, leo sijisikii.
Alafu baba kisha sema sijisikii na tutoto twake pale tunasema yeah, we are together dad. Kuna kuta mama amekuja peke yake, baba na watoto wamebaki wanaangalia katuni, wanaangalia nini, wako nyumbani, hawana habari. Na niliwaambia siku moja maneno magumu kidogo, ingawa watu wananiambia punguzaga ukali wa maneno. Lakini nawaambiaga watu, wakati msifikiri mimi napenda. Hebu angalia kichwa cha jirani yako. Hivi hivi hicho kichwa ni cha kuambia maneno rahisi. Kuna vichwa vinataka nyundo. Yaani neno likitua ndo akili inazinduka. Ukikihubiria maneno laini hakiwezi kuelewa. Ndio maana nikawaambia kama kwenye familia unaishi na watu hawapendi ibada, hawapendi maombi, hawapendi mambo ya kiroho. Mimi sikuficha, nilisema hao hesabia kwamba unaishi na nyoka. Na nitatetea hoja yangu. Kwa nini unaishi na nyoka? Kwa sababu kiumbe chochote ambacho hakina Mungu kwenye maisha yake, hakina hofu ya Mungu ndani yake, atashindwaje kukung'ata? Hivi Abeli alipokuwa anaishi na kaka yake, alikuwa anaishi na mtu au na nyoka? Si nyoka ikamwambia twende uwandani tukatembee, tukapunge upepo, kumbe imepanga kung'ata. Abeli aliishi? Hakuishi. Sasa we unaishi na mtu kwenye nyumba hataki maombi, hataki ibada, hataki kanisa, hataki chochote. Hivyo nategemea unaishi na kiumbe cha aina gani? Mtu yoyote ambaye hofu ya Mungu ndani yake haipo, unaishi na mtu hatari. Ana uwezo wa kufanya chochote. Ndio maana Afrika kuna watu wanatoana kafara. Uongo. Mtu anataka duka liwe kubwa, anatoa kafara mtoto. Duka liwe kubwa, anatafuta mke. Mke na yeye anatafuta mume atoe kafara. Kwa hiyo ni makafara kafara, anayemwahi mwenzake ndio kafara ya mwenzake. Sasa tunajiuliza, hivi huyu mtu anayewaza kuua mwenzake, unategemea pana mtu hapo kweli? Si ni hatari huyu? Ndio maana nawaambia kwenye familia, kama kuna kitu cha kukikazania kwa nguvu zako zote, ni kusisitiza ibada kwenye familia, kusisitiza hao waje kanisani. Fanya namna yoyote. Ukiona mtu anagoma goma kanisa, mwite mchungaji, waite watumishi wa Mungu, jamani njoo mnibembelezee huyu, anataka kuwa nyoka. Mwambie nibembelezee huyu ambaye hataki kanisa, hataki maombi, mimi nitaishije naye? Na watoto wangu hawataki ibada. Na wewe unasema, yeah, in America everyone has a freedom. Freedom. Hey, mpe freedom hiyo. Ndio unakuja kushangaa ni kijana linaingia ndani halijulikani, linatembea kama unajiuliza huyu mwanaume kweli huyu? Kumbe alisha left group. Mnanielewa? Kumbe unaishi na kijana ame left group. Unajiuliza huyu mbona siku hizi anavaa mahereni, anavaa sijui nini, vitu vya kike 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 kike. Unafikiria fashion kweli? Kumbe sio fashion, ame left. Ni mke wa watu. Ndio maana niliwaambia ukiona kijana mkubwa haoi, shituka. Shituka. Barikiwe sana dada yangu. Angalau nimepata na ya maji. Kwa ukisema injili haieleweki, imeeleweka. Mtu mmoja alisema wanaompelekea hela wanakatisha ujumbe. Ujumbe mimi ndio naenda kula. Wajinga nyie kweli. Ujumbe anayeunganisha ni Roho Mtakatifu. Mwambie jirani yako acha ujinga wewe. Mwambie kama unataka kumbariki mtumishi, mbariki tu, acha ubairi. Kwa hiyo ukiona kijana umri umeenda hawazi kuoa, unamuuliza kwa nini uoi? Anajipanga, anajipanga. Shituka. Huyo inawezekana haoi kwa sababu ye mwenyewe ni mke wa mtu. Kwa nini haoi na umri unaenda? Ndio maana wengine nisema pastor, ukiona kijana umri umeenda hawazi kuoa, mwite ofisini.
Mwambie kijana, hebu tuambie, unataka kuwa Paulo? Unataka kuwa nani? Yaani umri unaenda, alafu hatuoni chochote. Kuna matatizo gani? Kwa sababu siku hizi ulimwengu umebadilika. Kuna vijana hawataki kuoa, wamerequest ile miplastiki Amazon. Anaishi na plastiki humo ndani, ndio mke wake. Mnamwambia oa, unajua kuoa. Kumbe na plastiki. Vijana mko hapo? Lakini anasema ningejua nahubiri haya mimi nisingekuja. Hata usingekuja ungeyakuta YouTube. Unajua injili ya Mgogo haikwepeki, haikwepeki. Yaani hata ukisema mimi nina unfollow na unfollow kwenye peji yake na utanikuta kwenye peji zingine wameshare. Utanikuta tu. Mgogo hakwepeki. Ukitaka kumkwepa kufa. Lakini ukiwa hai utakutana na mimi tu. Kuna tukripo watakata, watakutumia WhatsApp, watakutumia si wapi. Msikilize huyu, simpendi, lakini umeshasikia tayari. Haleluya. Mwangalie jirani yako, mwambie mpende Mgogo tu, mpende tu, mpende. Lazimika tu. Ni kama vile Marekani tunaipenda pamoja na mataksi yao. Utafanyaje? Unasema Marekani kata tu, stoki hapa, mtalipa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio, we umri unaenda, alafu huoni akishughulika. Na mabinti wako hapa wanawasubiria. Mnataka mabinti watu wafanyeje? Na kwa nature ya sisi tuliotoka Afrika ni ngumu binti kumapproach kijana. Kwa anabaki tu anakuapproach kisaikolojia, anakuapproach kifalsafa na kisayansi, anakuapproach kiaina fulani, anatuma message, alafu wewe haureceive. Message inatupwa, inakuwa nani? Rejected. Anajiuliza, unasema mchungaji, sasa binti wa watu kila siku akivaa vizuri lazima apite karibu yako akusalimie. Hey, hey. Unafikiri hey, we kaka yake. Hushituki kwamba kabinti kanatuma message. Receive. Watoto watu watafia kwenye hayo maboksi ya saruni kwa sababu yani anapeleka nywele nyuma hamumuoni, anazipeleka mbele hamumuoni, anavaa nguo za kubwaga hamumuoni, anavaa tu akubana kidogo hamumuoni, anavaa magauni sikio la tembo hamumuoni. Mnataka binti wa watu wafanyeje sasa? Ha? Na mabinti huko wako wanasema waambie baba, waambie. Waambie. Amen. Haleluya. Ibada. Ukiona mtu anaanza kuzikwepa ibada, huyo ni mtu hatari. Mnasema siku ya maombi, hafiki. Mnasema siku ya nini, hafiki. Alafu unategemea utaishije na kiumbe cha namna hii? Hakitaki Mungu, hakitaki maombi, hakitaki ibada. Wenzi wataishije na wewe? Kwa hiyo ili familia ikae sawa, jambo la kwanza ibada. Amen. Kwa sababu ibada inatengeneza, kwa sababu Mungu yuko ndani, inakutengeneza uishi maisha ya uaminifu. Unafikiri kwa nini sasa hivi watu wanasalitiana salitiana ovyo ovyo? Hofu ya Mungu imeondoka. Watu wanasalitiana tu. Na Marekani, unajua hii Marekani ni kama inataka watu waishi maisha matakatifu. Kwa sababu ukitembea ovyo ovyo na msichana, ukikipa mimba tu utaigharamia. Ujue hapo kuna child support. Utasupport tu. Ndio maana unaona pasa kuna watu vijana wanafanya kazi, huoni maendeleo, huoni anafanya nini. Unajiuliza salary yake inaenda wapi? Kumbe na watoto watatu. Serikali inakata juu kwa juu, chap chap. Na serikali haitaki kusumbuana na mtu, wanakata tu kwa juu chu. Mmoja akasema mimi naomba sasa mimi nitakuwa nani homeless. Kwa nini? Maana nikifanya kazi sifaidi. Kwa nini? Yaani na mabinti sijui wangapi nilizaa nao, kwa hiyo hela zangu zote wanachukua zote. Kwa hiyo wakati unaruka sarakasi hukujua matokeo.
Nikihubiri mnasema na maneno makali. Mimi nakuhofia maisha yako ya mbele. Utaishi maisha ya mateso. Na Biblia imesema wazi, kama unasikia tamaa, oa. Sasa kuoa hutaki, unataka unakuwa tu playboy. Yaani wewe ni wa kucheza na wasichana unawacha, cheza. Mwisho unafunga magoli ambayo hayana ligi. Kwamba watakuhesabia mfungaji bora, lakini magoli yale utayalipia. Naongea na nyie vijana ambao kila msichana unataka pita naye, pita. Kwa sababu hapa Marekani ukiendekeza dhambi wameweka vitendea kazi vya kukusaidia kwenye hiyo dhambi. Nilikuwa nawaambia watu hii GPS ililetwa iwaongoze wenye magari, lakini haiongozi wenye magari tu, mpaka wenye dhambi. Na wenyewe GPS inamuuliza unamtafuta maraya wako? Yuko wapi? Yuko mahali fulani, twende. Go, turn right, turn left, turn paka unafika kwenye nyumba inasema yuko hapo. Ukimaliza niite nikurudishe nyumbani. Wakati wenzio wanatumia teknolojia kufanya maendeleo, wewe unatumia teknolojia kufanya dhambi. Mchungaji, usitufoke, usitutombokee. Kwani mimi niliandika barua kuwaomba nije huku? Si mliniita wenyewe? Na mliniita mlitegemea mimi niongee maneno gani? Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu mnanisikia? Kwa hiyo jambo la kwanza ni ibada ambayo likiwa ndani ukimwabudu yeye katika roho na kweli itakufanya uwe mwaminifu. Hutakuwa msaliti. Maana dhambi, niliwahi kuambia watu state zingine, dhambi zinazotesa watu Marekani ni tatu. Nilisema ya kwanza uasherati na uzinzi. Vinatafuna watu Marekani kwa sababu dola wanazo, za kwenda mahoteli wanazo, za kuweka mafuta kwa kufuata na dhambi zao wanazo. Dhambi ya uasherati na uzinzi inatesa Marekani. Nilisema dhambi ya pili, matumizi ya fedha kwenye familia. Familia nyingi wanateseka kwa sababu ya pesa. Baba mmoja alikuwa anachukua pesa za mke na anatumika, anaweka pesa kwenye akaunti. Unajua wamama wanatuamini sana. Wamama, Mungu awabariki sana. Mama kipenda mume anamwamini, anakuwa second Jesus. Anamwamini kabisa. Akawa anatumika, anaweka hela, anajua zipo. Anaweka, siku moja namuomba hela, naomba 500, akasema hatuna. Huna? Sina hela. Sisemi zako, nasema zile ambazo natumika mimi naweka humo. Asa hazipo. Mama kuja kuangalia kwenye account zero. Anafuatilia, kumbe hela jamali maraya linachukua hizo hizo hela linahonga mwanamke, linachukua hela linapeleka. Ai, kuna wakati mwingine wanaume unamtafakari mwanaume mpaka unasema hivi, kama shetani angekuwa na mwili physically hivi asingekuwa huyu kweli? Yaani tabia anazozifanya hazina huruma. Mtoto wa watu anatumika kwenye makampuni mpaka visigino vinapata ganzi, mpaka miguu inapata ganzi. Alafu unachukua hiyo hela unaenda kumpa mwanamke mwingine ambaye anaishi tu. Alikuwa ex wangu Kongo, alikuwa ex wangu Burundi. Yuko Burundi analisifu tu kule hela, analisifu tu. World Remit iko na kazi. Mke wako ateseke kwa ajili ya mtu ambaye yuko huko. Alafu mbaya haukosi kanisani, upo kanisani. Alafu mpaka World Remit yenyewe inasema hivi, na wewe unasali. Tutoe siri zako. Amen. Nimekuwa mkali kidogo. Leo ni siku ya mwisho. Hatuna ibada nyingine. Kwa hiyo ukisema sitarudia kwenye ibada yake, na mimi mwenyewe ndo namaliza. Ndo namaliza. Tutaonana mpaka mwezi wa 6 utakuwa umesahau sahau. Haleluya. Wangapi wanasema wanampenda Mgogo? Nasema haya kwa sababu kuna watu wengine hawawezi kusema. Mimi niwe mdomo wa wanyonge ambao wanaonewa kwenye familia. Inauma kuishi na mwanaume msaliti, inauma. Kwa hiyo lazima ibada ikiwepo na kufanya uishi maisha matakatifu. La pili, Hey, mna bahati muda unakimbia. La pili ambalo litakuwa linasaidia hiyo familia ni maombi. Unajua kama nilivyosema, familia nyingi hazina maombi. Ni hatari. Ndio maana ukisoma Matendo ya Mitume mlango ule wa 11 mstari wa kwanza mpaka hapo huo wa pili, inaeleza habari za mtu mmoja aliyeitwa Kornelio. Wangapi wamewahi kusoma habari zake? Biblia imetaja sifa tatu za Kornelio. Inasema sifa ya kwanza alikuwa mcha Mungu, maana yake ibada. Sifa ya pili inasema alikuwa mtoaji wa sadaka. Sifa ya tatu alikuwa mwana maombi. Hicho ndio kilifanya Mungu kuwe na connection kati ya Kornelio na Mungu, kwa sababu mambo matatu haya hayakukosekana. Leo nilisema jana, familia nyingi maombi yamekufa, ibada zimekufa, hakuna kinachoendelea. Wanakutana ibada kanisani na yenyewe wanataka wakimbize kimbiza iende. Hivi shetani tutamshindaje kwa namna hiyo kweli? Mungu ametupa neema ya kufika kwenye nchi nzuri kama hii, ambayo ukipata kazi una uhakika wa mshahara, una uhakika wa nini. Alafu pamoja na hayo yote unaishi kwa mateso. Pesa ambazo zilitakiwa ziwe zinawapa amani, mnatoka out, mna enjoy, mnafurahia, bado mnaishi mumo ndani, kila mmoja uso wa mbuzi, kila mmoja, yani kila mmoja mwelewi mwenzake, hela zipo, amani hamna. Uongo. Dola zipo, amani hamna. Unajua kuna wakati unawaza, unatamani maisha ya Afrika ingawa yana mateso, unarudi tena kwamba basi. Lakini unakumbuka Afrika mlikuwa mnaelewana. Mlikuwa mnakula viazi ya vijana ni, lakini mnapendana na viazi vyenu. Paka mmoja anasema chukua hicho, chukua hicho kikubwa, chukua wewe. Paka wa mlikuwa mnapeana mchuzi wa sombe, haujawekwa viungo lakini usinywe wote, anakubakizia, wala mnapendana mle ndani. Maisha magumu lakini upendo upo katikati. Leo pesa zipo zina separate. Kamama kalikuwa kapole Afrika, kamefika huku. Hey. Kametafuta ngazi, kanashinda kwenye kichwa cha mume. Ukinigusa, ukinigusa. Mzee anakuwa mpole tu, hey, yaishe. Kwa hiyo maombi ni jambo la muhimu katika maisha. Jambo la mwisho nimalize, muda wangu umeshakimbia. Hapana. Imebaki dakika 8 tu. Jambo la mwisho ambalo inabidi tumalizie. Kimemo tena. Endelea hadi saa 10 na dakika 20. Mimi nawasomea tu, sifichi siri. Kwa sababu nisipokuambia mtasema alienda kufanya nini. Sasa sitaki mimi ukae na maswali. Ndio maana kijana wangu handsome boy aliponiambia nikasema kwamba amesema niongeze nusu saa. Amekuja tena kijana wangu ambaye amenihost na kaa kwake, umefanya vizuri sana. Amenilaza kitanda kizuri kabisa. Lakini nashangaa siku ndo zinaisha. Asubuhi napata heavy breakfast. Sijui unapika mwenyewe ile kama ya leo umepika mwenyewe? I say, ungekuwa hujaoa ningeanza kuwa na mashaka kama ataoa kweli huyu anavyojua kupika hivi. Lakini umeshaoa tayari na malaika wako hapo wamekuzunguka. Sasa ameniambia endelea mpaka saa 10 na dakika 20. Kwa hiyo bado niko na dakika kama 20 hivi. Punga mkono namna hii. Kuna mtu anabarikiwa na haya anayoyasema. Unabarikiwa hivi hivi. Au nipunguze ukali? Kwa hiyo jambo la tatu, tumesema la pili maombi. Jambo la tatu ambalo watu wengi wanalipuuzia kwenye familia, ambalo lilimfanya Kornelio akapata kibali, nimewaambia ni sadaka. Familia nyingi hili jambo wamelitupa huko.
Hawana habari na sadaka, alafu wanategemea kutegemea. Ngoja niwaambie ukweli. Connection nzuri kati yako wewe na Mungu ni sadaka. Utoaji. Ndio maana alafu Mungu ni wa ajabu sana. Kwenye principle ya sadaka hajali unaishije. Yeye anaheshimu. Ndio maana mnaona hata kule Afrika watu wengi waliolea watu, alikuwa ananisimulia kijana wangu hapa. Watu wengi wazee ambao walilea watu, hata kama maisha yao ya kiroho hayakuwa mazuri, kile kitendo cha kutoa sadaka kusaidia watu hawakuwahi kufilisika. Wabairi wote waliishi maisha ya kuwinda, maisha ya kutega wanyama, maisha ya tabu. Kuna nguvu katika sadaka. Nikwambie kitu kingine ambacho inawezekana ulikuwa una habari. Kuna watu wengine ulifika Marekani sio kwa ujanja wako, sadaka ya wazazi wako. Ile sadaka ilipiga kelele madhabahuni, ikazipigia kelele fomu zako, ikapigia kelele interview, ikapigia kelele zile sadaka zilipiga kelele. Maana baba yako aliwahi kuchangia kanisa huko kijijini, akatoa mifugo huko kijijini, lakini alipokuwa anatoa alidedicate ile sadaka kwa watoto wake. Akasema, baba, naomba natoa hii sadaka, usije ukawacha watoto wangu. Na ile sadaka ndio inapiga kelele mpaka leo. Ngoja nikwambie ukweli, kuna watu mko hapa leo hujapenda kuja. Toka jana ulipanga kutokufika. Nimekusingizia? Ulipanga kuja leo. Ulisema siendi. Kesho kanisani siendi. Ikafika usiku saa 2 siendi. Ukara ukaangalia siendi. Kesho siendi. Kafika usiku siendi. Usiku wa manane sadaka ikainuka. Ikakwambia utaenda. Utaenda. Usingizi umetoka, ukaenda huko toilet kujihelp yourself, bado utaenda. Ukatafuta usingizi, ukagaragara, sadaka inakupigia kelele, utaenda kanisani kesho. Mpaka saa 12 huna raha. Saa 5 ndio umefanya maamuzi ya kuja kanisani. Kwamba ngoja niende. Lakini na wao wasikachelewe. Unatukimbizia wapi? Tusichelewe. Sisi hii madhabahu ndio ofisi yetu. Yaani tukiwa hapa ndio tuko ofisini. Wewe ndio mafaili ya ofisi. Kwa hiyo mafaili hayawezi kumkimbiza bosi ofisini. Tulia mafaili kwenye kabati. Amen. Lakini kilichokuleta sio kwamba ulipanga. Sadaka Tanzania tunasema imekukaba rofu. Ile mwae kukutana na mwanajeshi katili pep, anakushika hapa, unatembelea vidole mpaka umefika kwenye gari la polisi. Kuna watu wengine wameletwa hapa na kabarofu pa. Ndio maana tukimwangalia hapa sura yake haijakaa mkao wa ibada. Anatamani tumalize aende, na si atumalize haraka mpaka saa 10:20. Sadaka imemlazimisha. Ya wazazi wako walitoa kijijini, inapiga kelele leo. Ndio maana nawaambiaga wazazi, nyie mlio na watoto, wakati mwingine andaa sadaka kuileta madhabahuni kwa ajili ya watoto wako. Ile sadaka itawalinda. Sadaka mahali kokote watakakokuwa itawalinda. Sadaka ina nguvu. Ndio maana angalia Ibrahim, sadaka imemfanya leo tunamuimba kila siku kwa sababu ya sadaka. Alisoma, ni wewe mtumishi umesoma. Sadaka ilifanya Ibrahim mpaka leo tunasema baba wa imani, baba wa imani. Unafikiri alikuwa mhubiri kama kina Mgogo? Sadaka. Mpaka leo tunamuita baba wa imani. Ilimconnect. Fuatilia akina Dorcas walikufa kabisa. Yule mama kilichomleta duniani ni nini? Sadaka ilipiga kelele, uzima wake ukarudi. Tule tumama tuliposema, oh, alikuwa anatupa nguo, oh, alikuwa anatusaidia, alikuwa anatoa kaza. Hey. Dorcas, nilitaka uje. Nenda kamalizie huduma yako. Dorcas ukasema kama anapiga fitafu. Hey, yuko hai. Mwambie jirani yako, we ukifa kuna kitu kitakurudisha au ndio utaenda moja kwa moja. Hai. Sadaka zina nguvu.
Zina nguvu mpaka Ibrahimu kwa kutoa watu wakala wakashiba, wakatoa na siri. Unajua kuna msosi ukila unatoa siri. Jana tumeenda mahali tumekula, sijasema kwamba tulikuwa nyumbani, nimesema mahali. Kwani wewe ni mahali? Tulienda tu mahali tukala, tukashiba. Tukaongea mengi. Unajua mtu akishiba, sometime unakosa mambo mengi kwa sababu ya ubaili wako. Mlishe mtu, mpeleke restaurant ya kale, atakwambia siri nyingi. Wewe unaongea na mtu mwenye njaa unategemea kusimulie kitu. Hata kusimulia ni wakati anakula baga ndio utasikia nikwambie na jambo. Mtu akishiba. Amen. Tunaongea habari gani? Sadaka ina nguvu. Lakini mwanadamu ni kiumbe cha ajabu sana. Mungu akimbariki yeye ndo anageuka kabisa. Juzi hapo nilikuwa nahubiri Jumapili iliyopita. Niko hapo Dayton, hapo Dayton sijui wanaita. Ohio. Nilikuwa nahubiri. Nilikuwa na kazia. Unajua kuna watu nikihubiri hivi mnasema mchungaji Mgogo alituamkia leo. Sisi ndo ametusema kuliko watu wengine. Haya mahubiri utayakuta na kwenye mtandao. Sio sija kushughulikia wewe tu. Nimeshughulikia na wengine. Amen. Maana mtu mmoja alisema hapana, sisi ndo ametuonea. Aliposearch mtandao akasema, ha, kumbe na hawa nao walikula haya mawe. Tulifikiri ni sisi tu. Sasa juzi nilikuwa nawaambia watu, mwanadamu ni kiumbe ambacho ni cha ajabu sana. Kikibarikiwa kinageuka. Nikatoa mfano wa wawindaji. Wangapi wamewahi kuwinda? Mmewahi kuwinda wanyama? Mimi mwenyewe nimewahi. Hakuna mtu katili kama mwindaji. Mwindaji ana roho fulani hivi ya ukatili. Anapokwenda kuwinda anatumia wingi. We are, yani yeye na mbwa wanaenda kuwinda. Akifika kwenye mawindo, kazi anamwachia mbwa. Yeye anakuwa master of ceremony. Anakuwa mhamasishaji. Kamata, shika, hey, hey, mirusi mingi, fyu fyu. Mbwa anasema sawa, ngoja nikazane, nikikamata tutakula na baba. Mbwa anakimbia, anapita kwenye miiba, makorongo, si makorongesheni, si vitu gani. Kaje. Anashika mnyama. Kuna kamulio mbwa walikuwa analia kukuonyesha kwamba ameshika tayari. Mnaenda pale, unaenda na fimbo. Ile fimbo sio ya kupiga yule mnyama aliyekuwa na windo, ya kupiga mbwa. Mbwa ndo anapigwa, toka. Mbwa anasema huyu jamaa kakosea au yuko serious. Anakuta tena pa, anasema hey, huyu jamaa yuko serious, anaacha. Jamaa linaokota mnyama, Kiswahili kimebadilika. Sio tumetoka, ni nimetoka kuwinda. Mbwa hayumo. Mbwa akisogea sasa toka. Mbwa anatembea nyuma, anaenda nyumbani, anamwandaa yule mnyama, anamchoma. Mbwa amekaa mlangoni, anamkumbusha kwamba kumbuka mbio zangu, kumbuka nilivyoshughulika. Jamaa anachoma mpaka nyama inaiva, anaanza kula. Mbwa yuko pale. Mbwa anajaribu kusoka, toka. Mbwa anarudi nyuma, lakini usawa wa mlango kumkumbusha. Jamaa anakula steak yote, soft bones zote, mifupa laini anakula. Inabaki ile ambayo inataka kung'oa meno, ndo anakumbuka, hivi nilienda na mbwa. Ndo anachukua ile mifupa migumu, ndo anamrushia mbwa, anamuita mbwa, aba, njoo, come, come. Ndo anamrushia mbwa bones. Mbwa ameokoka, hana kisirani. Hata ile mifupa anaipokea kwa shukurani. Anatikisa mkia kwamba hata hii nayo nashukuru. Maana ungeamuka ponde kwenye jiwe ule mwenyewe, nashukuru hata hii. Anakula, lakini mwangalie mbwa anavyokula. Ni kama kuna maneno anaongea kwamba Mungu, yani mbio zangu zote, mimi nimeambulia mifupa, amekula nyama yote, naomba Mungu huyu muwindaji asinenepe. Uliwahi kumuona muwindaji amenawiri? Wawindaji wote wamepauka, wamekomaa, laana ya mbwa. Ai. Sasa wakati mwingine tunamfanya Mungu kama mbwa wetu wa kutukamatia. Baba, kamata visa ya Marekani, pa. Kama nimefika Marekani, kamata kazi, pa. Kamata salari, pa. Akishapata anachukua fimbo, Mungu toka. Mungu anasema shukurani, toka. Zaka, toka.
Kusaidia wasio. Hey! Anakula yote hiyo sadaka sarale. Akimaliza steki ndo anakumbuka kesho Jumapili, ndo anakokosa tumifupa twake, anakuja kututoa kwenye chombo cha sadaka korokoto, tumifupa twake, steki yote imeliwa huko. Na wachungaji wanasema Bwana bariki sadaka yako. Bwana. Wachungaji msisahau kusema Bwana bariki mifupa yako. Bwana bariki mifupa yako. Muulize jirani yako, umetoa leo mifupa au sadaka? Hai. Paka Mungu anajiuliza, ile juhudi yote niliyoifanya ulipokuwa Afrika kuja huku nikakuvusha mpaka ukafika, umenisahau kabisa. Alafu najua wengine ni vituko. Alipokuwa Afrika alikuwa anauza mkaa anatoa, anauza kuni anatoa, anauza tundizi ndizi anatoa. Amefika Marekani ambako sarali ziko nje nje, hatoi. Mkisema sadaka anakunja. Alafu mwingine anasema unajua tukitoa sadaka ni kama tunawapa wachungaji. Tunawapa wachungaji. Sasa unajiuliza, hivi kweli matumizi ya sadaka ni wanaokula ni wachungaji kweli? Hebu niambie pastor, ili jengo, najua jengo sio lenu, mmekodisha. Ninawaombea katika jina la Yesu mje mpate jengo la kwenu ambalo mtakuwa free. Lakini hilo jengo halitanunuliwa kwa amina na makofi. Litanunuliwa kwa njia gani? Pesa. Sasa hebu niambie, hizi hela ambazo mnalipa renti, Yesu anatuma, mnatoa kutoka wapi? Kwenye sadaka. Hivi leo feni hiyo inaruka yapo, feni hiyo fe. Inawaya imetoka mbinguni imeleta umeme. Ukienda kule toilet mna flash maji yametoka mbinguni. Zote hizo ni hela. Anayetakiwa kutoa ni nani? Lakini kuna mtu amesali hapa miaka na miaka, hajawahi kuleta hata spika, hata microphone, hata kitu chochote. Yeye ni kukaa na kwenda, kaa na kwenda. Kama unafikiri na kuonea, muulize jirani yako, umechangia kitu gani kule mbele? Yaani cha kwako ambacho unaweza ukapoint kwamba ile spika imesimama hivi yangu, ile sijui nini yangu. Hana. Nikihubiri mnasema unajua mchungaji usiwe na maneno makali. Hivi kwa kichwa chako hicho kweli kinaitakiwa maneno soft? Ndio alikuwa anasema tarudi mwezi wa 6. Tutamwambia mchungaji, tutafute mwingine huyu. Huyu nitakuja. Mumeshakosea, mumekubali. Nitakuja. Mtanipokea hata kama ni kwa shingo upande, mtanipokea. Wangapi wanasema uje hivyo hivyo Mgogo, tutafanyaje? Nije. Nije. Lakini ndio hii tunachosema sadaka. Mnafikiri mimi nakuja napanda ungo? Au mnafikiri kuna tiketi Yesu wakati anaondoka lilipa? Unajua katika watu ambao ni waajabu duniani yumo na Yesu. Unajua Yesu ni waajabu sana. Wakati anawaambia wanafunzi, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri nini? Aliacha cheki shilingi ngapi? Anaposema muende ulimwengu kwa pesa ya nani? Alafu anaenda mbali zaidi anasema hata mkienda msikumbuke nguo wala nini. Mtavikuta huko huko. Sasa usipowakuta watu wenye akili kama wa hapa ambao unajua hili koti sikutoka nalo nani nyumbani. Hili koti ni la Santonio. Mimi ukinipa kitu uniambiage kwamba usiseme. Kwa sababu sio watu wengi wananipaga mimi. Ndio maana nilikuwa nawashuhudia watu, gari yangu aliyeninunulia alikuwa Mkenya. Unajua kwa nini alifanya? Akasema, mchungaji, hivi kwa mahubiri yako kuna watu wanakutumia sadaka. Nikasema we watume. Kwa mwaka mzima naweza kupokea wawili au mmoja. Akasema mimi najua kwa mahubiri yako wewe hawawezi kukupa. Kwani alisema uongo? Wangapi mmewahi kusikia mahubiri yangu kwenye simu? Umewahi kutuma ngapi? Si hujawahi?
Unasema tu mchungaji, tunakupenda, mahubiri yako tunakufuatilia. Mnafikiri yale mahubiri naweka kwa jina la Yesu? Yanatakiwa internet inunuliwe. Na wale vijana wanakatakata hawakati hivi hivi, nawapa ya chai na wasaidia ya bando. Alafu una enjoy mtandaoni tu, hata kutuma. Sasa leo niko hapa. Ulete hapa. Wangapi anasema tutaleta mchungaji? Wangapi watanibariki? Punga mikono kama mtanibariki. Kwenye wengine mtakuwa mnasikiza free. Piga makofi mengi na vigelegele. Kwa hiyo Yesu alitutuma, lakini wakati huo huo budget alituachia kwamba mkapambane na hali yenu. Anasema muende mkafungue makanisa, mkafanye nini, mkafanye. Budget ni sisi. Ndio maana siku moja nikasema ukiona kwamba hela zinakuuma, unaona wachungaji watakula, basi fanya vitu physically, yani vitu ambavyo ni nani, useme nikitoa nani na wasiwasi, lakini mimi nalipa renti kwa mwaka mzima. Uone kama tutalalamika. Useme mimi nitalipa umeme, mimi nitafanya hiki, mimi nitafanya, uone kama tutalalamika. Nawaambiaga kule nyumbani, ukiona unahisi tutakula hela, leta simenti uone kama tutasonga ugali. Ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana. Say, Injili inalipa. Kuna watu wanampenda Mgogo, ndio wanaonitia moyo hawa. Kuna watu wananishambuliaga mitandaoni, nasema niye shambulieni, lakini kuna watu wangu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Nawaambiaga ukiona hela unahisi kama sisi tutakula, toa nondo. Mnafahamu nondo? Chuma ya ujenzi. Uone kama tutazikata hizo chuma tupike sausage. Si mnatuhisi sisi ni tunakula kula. Basi usituletee, fanya mambo. Sema sitoi sadaka naleta sipika. Uone kama hiyo sipika tutaenda kukaanga nyama choma. Sema mimi sina nini, mimi naleta hiki, mimi nafanya hiki, mimi nafanya hiki. Unajua lazima ifike mahali uwe muumini mwenye akili timamu ambaye unapima kwamba kanisa linataka nini na nini, na mwenye kutimiza hayo ni mimi. Mimi ndo napaswa nichangie vyombo, mimi ndo napaswa nifanye hiki, mimi ndo napaswa nilipe renti, mimi napaswa ni mimi. Lakini mtu wala hatikisiki. Anataka tuseme pokea baraka, I receive. Pokea mafanikio, I receive papa. Alafu kireceive unaenda wapi tena? Una deliver wapi? Una receive na kwenda, Mungu akisogea toka. Na wengine hata cha kumi ni msamiati, cha kumi. Mchungaji wenu ananiangalia kwa huruma kwamba wewe unanilalulia watu wangu, unaumiza Wakristo. Mchungaji uliniita na bahati nzuri hukuniambia cha kusema. Kuna mtu mmoja aliwahi kunialika akasema mchungaji uje kuhubiri. Nikasema unanifahamu lakini? Akasema nakusikia mtandaoni. Nikasema unawezekana ulikutana na kaklip kazuri. Nikamwambia sasa nakupa flash ya mahubiri. Kasikilize. Ukiona iye utaweza uniite. Nikampa flash ya mahubiri. Akasikiliza. Akanipigia simu akasema kwa mahubiri hayo utanifukuzia watu. Nikamwambia kwa nini? Akasema kuna watu tunawalealea pale, tuna hasa kwa injili yako. Subiri kwanza tujipange. Akasema bora mimi mtu akikubali kunialika manake amewapima Wakristo, ameona mimi ni saizi yao. Amen. Mwambie jirani yako wewe ni saizi yake. Ukiona zimekulemea nimekuzidi technically, lakini wewe ni uzito unafanana. Ndio maana tumepanda wote ulingo. Haleluya. Una amani. Kwa hiyo sadaka ni jambo la tatu ambalo linaishika familia iwe na connection na Mungu.
Kama ulikuwa ulifikiri ni kitu kidogo kidogo, alafu unataka Mungu akubariki. Anakubariki kwa namna gani? Unataka Mungu akulinde. Akulinde kwa namna gani? Soma Biblia. Watu wengi waliofanikiwa katika Biblia walijiconnect na Mungu kwa njia ya sadaka. Waliziachilia, inauma. Najua katika kutoa sadaka, moyo, mwili wakati mwingine hautaki. Mwili unataka kulisifu, sio kuderivu. Ndio maana hata Yesu alijua akasema ni bora kufanya nini? Kutoa kuliko ndio. Na wakati mwingine inauma, lakini huna namna. Unataka kufanikiwa, lazima utaachilia. Siku moja nilikuwa nashuhudia, siku moja nilikuwa naenda, wale ambao wanafahamu Tanzania, kuna sehemu kunaitwa Mwanza. Nimetoka Mbeya kule mpaka nina Malawi, naenda Mwanza mpaka nina na Kenya na Uganda kidogo. Nimefika njiani, kuna kamji fulani kanaitwa Shinyanga. Nikamkuta mama mmoja amekaa pembeni kwa huzuni hivi. Alafu moyo wangu kaniambia, simamisha gari, hebu muangalie huyu mama. Kuna shida gani? Nikafunga breki, nikarudi reverse, nikamsalimia mama za leo. Nikamuuliza mama, kwa nini uko hapa? Umekaa hapa jua linawaka. Akasema hata jua silioni. Kwa nini? Akasema mwanangu, tuna siku tatu nyumbani hatujala. Nimewacha watoto wanalia, alafu nikiwaangalia naona huruma. Sasa nimeona nitoke nije huku ili nisiwaone. Mwangalie jirani yako, mwambie unatupa viporo. Unafahamu viporo? Eh? Si tunatupa kwa dustbin mpaka unanusa hii nyama. Ime expire. Hii. Unaangalia mpaka vitu vilivyo expire. Wenzio hata vya ku expire havipo. Siku tatu hawajala. Sasa wachungaji tunakimbilia kusema nitakuombea. Mtu amesema hajala siku tatu. Amesema anahitaji maombi. Hivi kila kitu kinahitaji maombi? Kuna vitu vya maombi, kuna vitu vya kufanya. Mtu anakupigia simu, anakuambia niko Burundi, niko hospitali, nimelazwa. Unasema si tuko Marekani tutakuombea. Sasa maombi ndio yatalipa bili. Juzi mtu mmoja alikuwa anipigia Burundi. Asema pastor, hapa nilipo nafukuzwa kwenye nyumba, natolewa vyombo, niko na mke na watoto wawili, nionee huruma. Nikasema wasije kama matapeli wa mtandaoni. Nikasema uko hapo maeneo gani? Akataa. Nikamwita mchungaji ambaye namfahamu. Hebu nikamconnect. Nikasema nenda kamwangalia yule mtu anachoongea ni kweli au sio kweli. Yule pastor akakimbia kaenda akasema, oh, ni kweli mchungaji, wanamfukuza, ana watoto, hana kwa kwenda. Na kodi yenyewe pesa kidogo tu. Lakini ameshindwa. Ikabidi nimlipie. Kwa sababu sasa mtu anafukuzwa unamwambia na kuombea. Sasa haya maombi ndio yamsaidie mama baba mwenye nyumba amwambie endelea kuishi. Huyu mama kaniambia ajara siku tatu. Mungu akaniambia umnunulie chakula sio maombi. Nikasema sasa mimi niko safarini, hela nilionayo ndio ya mafuta, halafu huwezi kutembeza gari bila hela, chochote kinaweza kutokea. Sasa mununulie. Sasa we hela, kamoyo kanauma. Nikaweka gia. Moyoni unasema unaenda. Unamwachana nani yule mama? Unajua nilienda kilomita 20. Kilomita 20. Kakuta sina amani. Kasa sasa hata huko nakoenda nitafanya kitu gani sina amani? Nikageuza gari. Nimejiongezea hasara ya mafuta ya kilomita zingine. Kwa sababu 20 kwenda, 20 zingine kurudi. Alafu tena nimejipa adhabu. Kwa nikafika pale nikamkuta mama bado yuko hapa, nikamwambia nisubiri kidogo. Nikatoka. Nikaenda mjini, nikanunua nunua vitu, hemea hemea, mnasema kuhemea, kununua nunua vitu, nikamletea mama. Sasa kubeba hawezi, nimenunua vingi. Na amesema ana siku tatu hajara. Nikamuuliza mama, gari inafika kwetu? Akasema hapana, zinapitaka zile yale magari ya ng'ombe. Nikaona upana wa yale magari ya ng'ombe, gari yangu itaweza. Pakia yeye na vitu, peleka nyumbani. Kufika hapo nyumbani tutoto tuko hoi. Kwa hiyo ikabidi nitoe hizi soda soda bites, wakati anapika angalau tulikave. Nikaona ameanza msiba hapo wanalia, nikasema Geuza gari. Sasa nimekaa kama muda mfupi, kama wiki moja hivi, ndio napokea barua ya kualikwa Marekani. Alafu nasikia sauti inaniambia visa yako aliyokuwa nayo ni yule mama. Na kweli nilipofika Marekani, mnajua visa za Marekani, unajua Marekani, siku moja nilikuwa nawaambia watu wakasema, mchungaji apunguza maneno. Nikasema ni rahisi kwenda mbinguni kuliko kwenda Marekani. Wakasema namna gani? Nikasema mbinguni unatubu dhambi, unasamehewa, unaenda. Lakini Marekani utachunguzwa. Shida. Mimi sasa.